Tupo kwenye kipindi cha majozi, kipindi cha msiba ndugu yetu, kiongozi wetu, mbunge wetu ndugu Faustin Ndugulile ambacho kimetokea hapo tarehe 27 mwezi huu. Nipo moja kati ya wazee muhimu sana kwa juu ya msiba huu, mzee ambaye ana historia nzuri hapo mwanzo na hata kabla ya ndugu yetu Faustin Ndugulile kuwa kiongozi katika jimbo la Kigamboni. Na mimi nafikiri ana historia kubwa sana juu ya mzee huyu, na tutasikiliza maoni yake ili tujue msiba huu umemgusa vipi, na atatuelezea umuhimu wa kiongozi huyo kabla na hata hapa baada ya kupatwa na msiba huu. Mzee, shikamoo.
Marhaba ndugu zangu.
Salama kabisa.
Salama, alhamdulillah.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Juma Saidi Mpili. Mimi ninavyomfahamu kijana wangu huyu,
Ndio.
sizungumzii kwa jimbo, tunazungumzia katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumeumia mno sana. Ukija katika jimbo lake tumeumia sana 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 sana.
Ndio.
Kijana huyu kwa mara ya kwanza ametoka Zimbabwe, tumemshawishi sisi aje agombee ubunge katika jimbo la Kigamboni.
Ndio.
Na hata kadi ya chama tumempa sisi, akishirikiana na ndugu yangu ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa wilaya ya Haya Siku Njema.
Ndio.
Na tulivyomshawishi kijana huyu akakubaliana na maombi yetu sisi agombee nafasi ya ubunge katika jimbo hili.
Ndio.
Kwa kweli tulishirikiana naye sana, na alikubali kwa yote ile tulikuwa tumekubaliana naye, na hata kufikia hatua yote hiyo.
Ndio.
Namfahamu huyu, hata baba yake mzazi kwanza ndio nilikuwa namfahamu wakati akiwa anafanya kazi Wizara ya Kilimo, na mama yake nawafahamu wakati mimi nikiwa chuo cha CCM Kivukoni hapo, na mpaka amekwenda naye Zimbabwe.
Ndio.
Baba mtu alipopata nani akamja Zimbabwe, akaondoka na Ndugulile. Na Ndugulile huyu amesoma shule ya Ufukoni hapo, akiwa mtu rahimu tu tangu utoto wake, hana majivuno kijana huyu, mkubwa wake mdogo wake, mpaka alivyopata ubunge.
Ndio.
Ubunge wake ulikuwa wa kishindo kabisa. Utafikiri tulianza kumjua zaidi ya miaka 20 na 30, lakini kwa jinsi ya moyo wake na hali yake, kwa kweli tumeguswa sana.
Ndio.
Akawa mbunge wetu kwa mara ya kwanza.
Mwaka gani huu? Ni miaka ya 2000 na
Mwanzo huyu muhula wa tatu mpaka sasa ni msimu wa tatu
ni msimu wa tatu mpaka sasa. Kwa hiyo ni 2010.
2010.
Ndio.
Anapotaka kwenda bungeni kijana huyu haendi bungeni mpaka anakutana na viongozi na wananchi wake, kujua tunakwenda bungeni, ndio wazee wangu, nakwenda bungeni tutafanya nini, nikaseme nini. Alikuwa anachukua maoni ya wananchi kwanza, ndugu yetu, na alikuwa mtetezi wa haki, hana majivuno huyo, na anachokiambia, na akirudi anakuja kuturegeshea nini kilichofanyika, nini kimefanyika.
Ndio. Baada ya kutoka bungeni sasa.
Baada ya kutoka bungeni. Akirudi lazima atakutana na wananchi wake. Na mambo ya kijamii, huyo ni wa kwanza kuhakikisha mambo yanakwendaje. Wakati fulani serikali iliamua hapa kwamba maiti hayawezi kuchukuliwa pale kulipa gharama. Mbunge huyu alikuwa anatoa hela yake mfukoni, kama ni 500,000 au 200,000 au 300,000, anatoa yake ili maiti yapatikane. Kwa ushirikiano mzuri tu huyu kijana.
Kwa maana hiyo hata haya maendeleo ambayo tunayaona sasa ni juhudi zake.
Maendeleo haya yaliyopo ni juhudi yake katika muda wote wa miaka 15 iliyopo.
Ndio.
Ukiangalia hali ilivyo, daraja hilo la Kigamboni na mambo mengine unayoona, mashule hayo, alikuwa ni mshirikishaji na wenzake na uongozi wa chama na serikali, alikuwa pamoja nao wakati wote sana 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 sana.
La Kigamboni.
Anapopita Ndugulile hajioni wala hajidai,
Ndio.
tuko naye. Msiba huu sisi umetuumiza mno sana, na sisemi kwamba umetuumiza sisi kwa jimbo la Kigamboni tu, hapana.
Ndio.
Nafikiri taifa zima kwa hali aliyonayo Ndugulile
Aisee.
tunaumwa sana.
Kwa hiyo Kigamboni imetanda majozi ina mahuzuniko makubwa sana kwa sababu wamefiwa na mjumbe na mbunge kipenzi.
sana makubwa, majonzi sana sana, na mbunge na mtoto wao
Hivi ni kwamba alizaliwa hapa pa Kigamboni kumbe.
ndio babake yuko hapa.
Na kabla nafikiri kwenye uchaguzi wa 2020 naye alipatwa na janga tena la kufiwa na baba yake.
Hapo sasa ndo palipokuwa ngoma. Wakati huo ilikuwa ngoma kweli kweli, awamu ya pili hiyo sasa.
Ndiyo.
Yeye anagombea nafasi ya uongozi wa ubunge, baba yake amekufa.
Anafariki. Chani.
Ilikuwa hatari. Lakini alishirikiana na wananchi
Ndiyo.
moja kwa moja, huku analia majonzi ya baba yake, huku anahakikisha jimbo lake la Kigamboni na wananchi wake wamekuwa pamoja naye katika kugombea mara pili. Tulisimama kidete kidete mno, kwanza kumfanya yeye awe asiwe na mawazo mazito, maanake ni kazi kubwa. Mtu baba yake amekufa, alafu tena ukamwambia anagombea kitu hicho, mambo makubwa sana. Lakini tulikuwa naye kijana wetu
Na nafikiri alikuwa anapambana sana na swala la upinzani, maana upinzani ulikuwa ni mzito sana, hasa 2015 mpaka 2020 pia ilikuwa na shida sana kwenye swala la uchaguzi, lakini alipambana mpaka kupata kiti tena.
sana sana sana. Tena alipambana vibaya mno, tukishirikiana.
Ndiyo.
Kuna huyo mzee Mpili alikuwa kichaa na Ndugulile. Maana yeye alifikia hatua mzee Mpili kugombana hata na watendaji wenzake, watendaji wake kuhusu Ndugulile, kwa jinsi anavyofanya maendeleo yake. Na wapinzani wakimsikia Ndugulile wenyewe wanajua kwamba hapa kazi ipo.
Yes.
Likaja likanitokea mimi babu yake mzee Mpili. Mwanangu alikuja akapata kuumwa, yani uhai anaujua Mungu, akapelekwa moja kwa moja Mloganzila.
Mwanao wewe
Mwanangu mimi wa kuzaa wa kwanza.
alimsaidia kama mwanae.
Yani wakati alikuwa waziri wa afya, naibu wa waziri wa afya. Yeye alikuwa hayupo, lakini taarifa akaipata na mimi. Alihakikisha Mloganzila pale anaangaliwa yule mtoto kama ndugu yake aliyozaa naye. Na gharama zote zilizofanyika pale zilitolewa na Ndugulile mwenyewe. Mimi naumwa sana hapa nilipo ninapokuambia, natamani kulia lakini nimeshindwa.
Ndugu mtazamaji, ni kama unavyosikia mzee anaelezea hisia juu ya kifo hiki ambacho namna ambavyo kimemgusa, kwa maana hapo awali pia alipatwa na matatizo yeye mwanae kuumwa, lakini mheshimiwa ambaye sasa ni marehemu alipambana vya kutosha ili mwanae apambaniwe pale Mloganzila ili iweze afya yake kurudi kama kawaida. Mi nafikiri mzee, mpaka sasa una majonzi makubwa sana, na sasa nataka kutambua pengo hili ambalo tumelipata kwa sasa, tunalifanya fanyaje, tunafanyaje, hii nguvu tunaipata wapi ili kwenda kuliziba?
Ndio. Sana.
Au ndo Waswahili wanasema pengo likitoka halizibiki kweli?
Kabla sijasema pengo,
Ndio.
nataka kusema moja.
Ndio.
Kama mimi na Ndugulile, kama mimi na mzee mwenzangu, mzee Omari mzee,
Ndio.
kama mimi na kijana wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya hii leo, kwa ushirikiano wetu pamoja na madiwani wetu na uongozi wetu mzima, tuna majonzi makubwa sana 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 na jimbo la Kigamboni na kiongozi wetu huyu. Mimi nasema pamoja, Mungu amemchukua, ameniacha salama kwa jinsi alivyonifanyia.
Ndio. Ndio.
Kama mimi na wananchi wenzangu, kama mimi narudia, kama mimi mzee Mpili, pamoja na hali hiyo ameniacha salama.
Ndio.
Namuomba Mungu amsaidie kwa hali itakapokuwa, ampokee kwa amani. Amenisaidia na sitosahau katika maisha yangu yote. Na hata hivi nilivyosikia msiba, sijapata usingizi wa aina yoyote. Unavyoniona hapa ndipo umekuja wenyewe mmenikuta nimelala pale.
Ndio, ni kweli.
Uchaguzi mimi nimeshindwa kwenda jana, sikuweza kwenda, na majonzi makubwa.
Na sidhani kama tutapata mbunge tena kuziba pengo la huyu. Sidhani, sijui. Mungu mwenyewe atakapotupeleka, kwa sababu uongozi ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe na utendaji ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na siwezi kusema kwamba mida yeye hapatikani mwingine. Tutapata mwingine. Je, atafanana naye?
Ni kweli. Ndugu watazamaji, kama mnavyosikia mzee anachokiongea, kwa maana imani yake ilikuwa thabiti sana juu ya ndugu yetu aliyotangulia mbele za haki. Yaani mpaka inafika kipindi mzee hadi anakata tamaa kujua kwamba kama atapatikana mbunge zaidi yake, kwa sababu alimwamini sana na kwa sababu alikuwa Bennett na wazee, Bennett na vijana, yaani tuseme kwa ujumla alikuwa pamoja na wananchi wote wa Kigamboni kwenye swala la maendeleo. Alikuwa anashirikisha vijana, wazee pamoja na wamama ili kupata maoni juu ya utendaji mzuri, na alikuwa ni mtu wa kupita sehemu mbalimbali kuongea na wananchi wake, kujua matatizo ya jimbo na kujua changamoto zilizo ndani ya jimbo ili aweze kuzitatua na ili aweze kuzifikisha bungeni.